Ndio utambulisho wa taifa letu, na wote tunatambua mchango mkubwa wa Kiswahili katika uhuru wa Tanganyika, mapinduzi ya Zanzibar na harakati za ukombozi wa bara letu la Afrika. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa balozi zetu zinakuwa na kitovu cha kueneza Kiswahili katika nchi za ughaibuni. Ili kufanikisha azma hiyo, serikali imeratibu ufunguzi wa vituo vipya vya kufundisha Kiswahili katika balozi mbalimbali za Tanzania ughaibuni. Miongoni mwa nchi hizo ni Uholanzi, Falme za Kiarabu, Dubai, Ujerumani, Italia, Zimbabwe, Nigeria, Komoro, Ufaransa, Uturuki na Korea. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, na yeye pia toka akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakati huo akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya Kiswahili yaliyofanyika jijini Dodoma mwezi Januari 2021, alielekeza wizara zinazohusika na utamaduni nchini zibaini maeneo ambayo bado Kiswahili hakitumiki ipasavyo ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Jambo hili lilipelekea alipoingia kuwa Mheshimiwa Rais mwezi wa tatu kuendeleza msimamo huo. Na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa mabaraza ya Kiswahili yaandae mikakati mahususi ya kuikuza na kukiendeleza Kiswahili ili serikali yawezeshe kwa kuyapatia wataalamu na itenge fedha katika bajeti kwa ajili ya miradi ya Kiswahili na mabaraza hayo. Wanahabari pamoja na washiriki wote wa mafunzo haya, zingatieni misingi ya kisheria na kanuni kwenye shughuli zenu za kila siku za uandishi na utangazaji, huku mkilinda matakwa ya matumizi ya lugha fasaha ya Kiswahili. Kwa sheria zenu mtakazozitengeneza, wekeni pia sheria ambazo zinaongoza watu kwenda kutumia vizuri Kiswahili. BAKITA na BAKIZA, nenda muandae na kutekeleza mpango wa mafunzo kwa makundi mbalimbali kama vile wahariri, wafasiri, wakalimani, waandishi wa vitabu, walimu, makatibu muhtasi, washereheshaji na makundi mengine mengi yanayotumia na kuieneza Kiswahili ili wawe na uelewa mpana wa matumizi wa Kiswahili fasaha. Nyaraka za mawasiliano za wizara, idara na taasisi zake ziandikwe kwa lugha ya Kiswahili sanifu. Lakini vile vile mikutano, washa, dhifa, semina na mijadala ya umma iendeshwe kwa Kiswahili. Na kama yuko wa taifa jingine, basi asaidiwe kutafutiwa kiwezeshi cha kuelewa nini kinazungumzwa. Shirika la Viwango Tanzania kwa pamoja na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, mshirikiane na BAKITA na BAKIZA pamoja na wataalamu wengine wa Kiswahili kutafsiri kwa Kiswahili maelekezo ya bidhaa hiyo, na hasa inapotolewa huduma mbalimbali kupitia vikaratasi vilivyobandikwa kwenye vikopo vya madawa na maeneo mengine. Lugha ya Kiswahili itumike ili kuwezesha mtumiaji kujua matumizi ya dawa mbalimbali.
Mkutano huu unatokana na mafanikio ya kuvishawishi na kuviwezesha vyombo vingi vya habari duniani vitumie lugha ya Kiswahili katika kuwafikia watu wengi. Kuna takriban watu milioni 500 wanaongea lugha ya Kiswahili duniani. Sasa vyombo 44 vinatangaza kwa Kiswahili nje ya Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa sana. Na hili ni ongezeko. Wakati Mheshimiwa Samia anakuwa rais tulikuwa na vyombo 38. Ndani ya miaka yake mitatu vimefikia vyombo 44. Kwa hiyo tumeongeza vyombo 6 katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nitaendelea kushikamana na kaka yangu Dr. Damas Ndumbaro kuhakikisha lugha hii ya Kiswahili Inakuwa ni bidhaa kweli kweli, lakini inaleta pato katika nchi yetu, inatangazika kote duniani na inakuwa ni chanzo cha kuleta watalii hapa Zanzibar, hapa Tanzania, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia watalii ni lugha hii adhimu ya Kiswahili.
Kwa sasa taifa linatekeleza mkakati wa taifa wa kubidhaisha Kiswahili ambao tuliuanza mwaka wa 2022 na tutahitimisha mwaka wa 2032. Mkakati huu ulizinduliwa tarehe 7 Julai mwaka wa 2022 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdori Mpango wakati wa maadhimisho ya kwanza ya Siku ya Kiswahili Duniani jijini Dar es Salaam. BAKITA na wadau wote wa Kiswahili wanakupongeza kwa ushiriki wako katika shughuli za ubidhaishaji wa Kiswahili, hasa kwa agizo lako kuu ulilotoa bungeni tarehe 11 Februari mwaka wa 2021 kwamba serikali imeziagiza balozi zote za Tanzania zilizoko katika mataifa mbalimbali zianzishe vituo vya kujifunzia lugha ya Kiswahili kwa wageni ili vituo hivyo vitumike kujenga diplomasia ya uchumi na Watanzania waweze kuajiriwa katika nchi hizo. Tunayo furaha kubwa kukufahamisha kuwa Mheshimiwa, agizo lako hili limetekelezwa na balozi nyingi ambazo zinashirikiana na BAKITA kufungua vituo hivyo. Miongoni mwa balozi hizo ni ubalozi wa Tanzania nchini Italia, ubalozi wa Tanzania Uholanzi, ubalozi wa Tanzania Nigeria, ubalozi wa Tanzania Zimbabwe, Korea Kusini, Ufaransa, Sudan, Mauritius na ubalozi wa Tanzania Abu Dhabi. Aidha, balozi za Tanzania huko Ujerumani, Namibia na Afrika Kusini zimefungua maktaba za Kiswahili.